Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nataka nikupe faida kubwa sana, na hasa kwa upande wa mama zetu, hasa kwa upande wa dada zetu. Biidhnillah, hii itakuwa ni msaada mkubwa kwa wao. Lakini kabla sijaendelea, nikwambie hapo chini ya video yako upande wa kuliani kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, na itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa mimi na wewe ni wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na tutakuwa tunapata mazuri kutoka katika channel yetu hii kila yanapotokea, na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuyapata. Ikhwani, leo naongelea insidadi qanatul falub, kuziba kwa mirija ya uzazi kwa mwanamama. Leo nakuelezea hili kwa ikhlasi nia, kwa moyo uliokuwa ni mkunjufu sana, kwa sababu najua jambo hili litaweza kukusaidia kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye, lakini pia utaweza kumsambazia mwenza wako klipu hii ili naye aweze kuiona huko alipo na iweze kumsaidia kwa uwezo wake subhana azza wa jalla. Ama leo nitatembea tena kumnukuu mwanachuoni huyu Ibn Sina. Mwanachuoni huyu Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Qanunu fi Tibbi ameeleza mambo makubwa sana, na mimi natembea kwa baraka na mikono ya mashekhe namna gani walivyoeleza, na mimi nakufikishia kwako ndugu yangu mpendwa. Ibn Sina anasema tu'tabaru marad insidadi anabibi falube lada almar'a min amrad hafifa allati la tatruk a'rada wadiha wa bayyina, kwamba matatizo haya ya kuziba kwa mirija ya uzazi mara nyingi ni matatizo yanayotokea sana akina mama ambao ndio wenye kuhusika na jambo hili kwa maradhi ya aina mbalimbali, lakini pia dalili zake mara nyingi sio muayyana zenye kubainika moja kwa moja, lakini zipo dalili ambazo unaweza kuzijua kwa kupitia kama hizi nitakazokuja kukuelezea, naye Mwenyezi Mungu akujalie kheri, unaweza kujua kwamba hii tatizo nilonalo ni moja ya sababu ya mirija ya uzazi. Anasema fa a'radiha ghaliba ma tatasharak ma'a a'radi alamin akhar, kwamba dalili zake ni moja zinaweza kufanana na maradhi mengine ya mwanamama katika tumbo lake. Unaweza ukasema kwamba anaumwa kitu fulani, lakini kumbe ikawa ni tatizo la mirija ya uzazi. Lakini pia unaweza ukasema kwamba hili dalili ni haya anayoumwa ni kwa sababu ya mirija ya uzazi, lakini kumbe ikawa sivyo hivyo, kwa sababu dalili zake ni na aghlabu sana kudhihiri. Walakin fi baadhi halati tadhhir a'rada min mumkin an tushira ila huduthi insidadi fi anabibi alfalubi. Lakini mwanachuoni anasema, lakini mara nyingine kuna aina za hali zinapoweza kudhihiri kwa mwanamama, aina za hali zinazoweza kudhihiri kwa mwanamama zinaweza kuashiria moja kwa moja kwamba hili ni tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Na inshallah nitakuja kukueleza ni dalili gani hizo ambazo ni dalili mojawapo zinazoashiria kwamba mwanamama huyu amesibiwa na kupatwa kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini kabla sijakupa hizo dalili za kuziba kwa mirija ya uzazi, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, kwanza nikueleze sababu zinazopelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Tunasema amradu manqulati jinsiya mithlu sailan haythu innaha tahduthu at-tasaliqat dakhil qanatu falub mimma yuadi ila insidadiha. Yapo maradhi ambukizi pia ambayo yanaweza yakampata mwanamama nayo yakapelekea kujikita zaidi katika kizazi chake, na kitendo ambacho kikaja kupelekea hata kuziba kwa mirija ya uzazi kukapatikana kuanzia hapo.
Ama sababu ya pili ya kuziba kwa mirija ya uzazi tunasema huduthu tihabati qad tuadi ila ta'thiri ala bitanati dakhiliyati alqanati falube wa taghyiri khushunatiha wa tabi'ati ifrazatiha, kwamba wakati mwingine matatizo ya maumivu ya tumbo yanayompata mwanamama, maumivu ambayo si kwa sababu ya mirija ya uzazi bali ni kwa sababu nyinginewe tu, maumivu hayo yanaweza kupelekea taathira kubwa sana katika yani ndani mle ndani mwa ile mirija yenyewe ya uzazi kunaweza kuja kupata athari kubwa sana ambayo inaweza kuleta takhshina, yani takhshina kama michuniko au michubuko ndani ya mirija ya uzazi na kuanza kumwaga majimaji ambayo yasiyokuwa ya kawaida kutoka katika mirija ya uzazi. Ama sababu nyingine ya kuja kuziba kwa mirija ya uzazi tunasema huduthu hamli khariji rahmi, ni mwanamama kupata ujauzito nje ya kizazi. Hii ni moja ya sababu ya kuja kupatwa kuziba kwa mirija. Ama sababu nyingine ya kuziba kwa mirija ya uzazi tunasema huduthu ijihadi natijin ani adwi rahmi min qabli, ni mtu kuja kupatwa na ile hali ya kuporomosha mimba au kuharibu mimba. Hii ni moja ya sababu inaweza kumpelekea mwanamama kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini dalili nyingine au sababu nyingine inayompelekea mwanamama kuziba mirija ya uzazi tunasema amalu jarahiyati lirahmi au albatni min qablu, yani hapo kabla ya kuwa na tatizo hilo alishapata hali ya kufanyiwa operation jarahiyati lirahmi, kufanyiwa operesheni wa tumbo au kufanyiwa operesheni wa uzazi. Ama sababu nyingine inayompelekea mama kupata hali ya kuziba kwa mirija, sababu tunasema asbabu khalqiyati tuaddi ila huduthi insidadi dakhili au natijati tuadi khariji lilqanat. Anasema ama sababu nyingine ni ile ya maumbile tu ya mwanadamu, ya mwanamama tu automatically ikampelekea hali kama hiyo ya kuziba mirija kwa ndani ya mirija ya uzazi ikaweza kuwa imeziba. Hizo ni sababu tu na ni baadhi tu ya sababu zinazopelekea mirija ya uzazi kuziba. Sasa nije kuelezea nini zipi dalili za kuweza kujitambua wewe kwamba sasa mimi mirija yangu imeziba. Maana kuna mtu mwingine akwambia, shehe, unayo dawa ya kuzibua mirija ya uzazi? Mimi na tatizo la mirija ya uzazi kuwa imeziba. Kwa sababu una dalili zipi ulizoziona kwamba ndio mirija ya uzazi imeziba? Sasa hizi ni dalili unaweza kuzitambua kwamba mirija ya uzazi imeziba, au hata hospitalini ukawa umeelezwa kwamba mirija ya uzazi kwako imeziba, kwa sababu wao wana vifaa vya kuangalia na kuweza kulitambua hilo. Miongoni mwa dalili za kuweza kujua kwamba wewe umesibiwa na mirija ya uzazi, una tatizo hilo, tunasema huduthu irtifai tafifi bidarajati hararati jismi, ni mwanamama kuwa na joto kali, yani kupanda joto kali sana tofauti na tabia, yani ule ukawaida maalum. Hiyo ni sababu inapelekea mwanamama kutambulika kwamba huyu ana tatizo la mirija ya uzazi. Na biidhnillahi yarhamukunna Allah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akurehemuni kwa kupitia mwanachuoni huyu ambaye na mimi haya ninayozungumza nimeyanukuu kutoka kwa mwanachuoni huyu anayeitwa Hussein ibn Abdullah Abu Ali al-Maruf bi Ibn Sina, katika kitabu chake hiki kinachoitwa Kanunu fi Tibi. Nimeweza kuchukua baadhi ya dawa ambazo maalum alizozielezea kwa ajili ya kutibia kuziba kwa mirija ya uzazi, na nikaweza kukuandalia dawa hii ambayo ni mujarabu sana sana sana, inaitwa Qanatu Falube, mirija ya uzazi. Hii itakuondoshea kuziba kote kwa mirija ya uzazi, khashuna zote au michubuko yote iliyopo katika mirija ya uzazi, au zile ansija fulani fulani zilizopo ndani ya mirija ya uzazi itaondosha kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye Mwanamama ambaye ana tatizo la mirija ya uzazi, tunasema shuuru bialami asfali albatn wadhalika fi kharij awqati duratu shahriya wa huduth at-tamthi au iqtirani maw'idiha biyawmin au yawmaini. Mwanachuoni anaeleza kwamba dalili ya kuweza kumtambua mtu ambaye ana tatizo la mirija ya uzazi, kwanza ni shuuru bialami asfal batn, ni kuhisi maumivu chini ya kitovu, chini ya tumbo, akawa na maumivu makali. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha au ya kumjulisha yeye mwenyewe mwanamama kwamba ana tatizo mirija ya uzazi kuziba. Na hili tatizo la maradhi maumivu ya tumbo, chini ya tumbo, anasema dhalika fi khariji awqati duratu shahriya wa huduthi tamthi, na hiyo ni inakuja wakati anasema kharij awqat, yani nje ya wakati wa mzunguko wa mwezi ndio inaanza hivyo, au baada ya kumaliza mzunguko wa mwezi au wakati wa kuingia mwezi wenyewe, mwanamama akawa na maumivu chini ya tumbo, maumivu makali. Au iqtirab maw'idiha biyaumi au yaumaini, au mwanachuoni akasema maumivu hayo ya tumbo yanaweza kupatikana siku moja nyuma kabla hujaingia katika mzunguko wa mwezi, au siku mbili nyuma kabla hujaingia katika mzunguko wa mwezi, ukaanza kupata maumivu ya tumbo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba una matatizo katika mirija ya uzazi. Ama dalili nyingine tunasema dhuhuru ifrazati mahbaliya ghairi ma'lufa haithu takhtalifu bitabi'atiha yani ifrazat almahbaliyati alma'rufa lada almar'ati wadhalika damnu awqati muayyana. Mwanachuoni Ibn Sina anaeleza, anasema dalili nyingine ya kumtambua mwanamama ambaye mwenye tatizo la mirija ya uzazi, na mwanachuoni huyu ni mwanachuoni mkubwa sana mwenye heshima kubwa sana ya kimatibabu kwa kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema moja ya dalili nyingine ni ifirazati almahabalia. Anasema sehemu za siri kuwa zinatokwa tokwa na majimaji, sehemu za siri kuwa zinatokwa na majimaji tena ghair maaluf, ambazo sio kwa majimaji yasiyotambulika. Yani hata mwanamama akitazama ile hali anaona ni hali kwake ni ngeni ambayo si ya kawaida, ambapo hali hiyo inatofautiana na ada maalum au taratibu maalum wa maisha yake, na hali hiyo kuwa inatokea inakuwa inaleta ule umajimaji unyevunyevu ambao wa maji yasiyokuwa ya kawaida kwa mwanamama. Hiyo ni dalili ya kumjulisha kwamba mwanamama huyu sasa ana tatizo la maradhi au ana tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi katika system nzima ya kizazi chake. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, hizo ni moja ya dalili ambazo zinazoashiria kwamba mwanamama huyu ameziba mirija ya uzazi. Ama dalili nyingine tunasema shuuru bi alami athnai jimai wa khususan fi ba'dhi alwadhiyat aljinsiyya wadhalika fi halati insidadi shadid lilqanawat. Mwanachuoni anasema dalili nyingine ya kumtambua mwanamama mwenye mirija iliyoziba ni shuuru bi alami athnai jimai, ni kuhisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kuhisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Hii ni moja ya sababu inamwashiria mwanamama huyu ana tatizo katika mirija ya uzazi. Tena akasema wa hususan fi baadhi wadhiiyati jinsia, na hasa hasa katika baadhi ya miweko mikao ya kijimai, mwanamama anakuwa anapata maumivu makali. Wadhalika fi halati insidadi shadidi lilqanawati, anasema hiyo ni kwa sababu ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, Ibn Sina akasema dawa zinazohitajika kumtibia mtu huyo, na mimi nikawa nimezikusanya katika ujazo huu ambao unaweza kumsaidia mwanamama kuweza kufungua mirija yake ya uzazi. Nayo katika dawa, katika ujazo huu wa chupa hii kuna dawa hizi zifuatazo. Ndani ya dawa hii kuna dawa inaitwa hulba, inapatikana ndani yake, iko humu.
Ama ndani ya dawa hii kunapatikana budhuru kitan iko ndani yake. Ama ndani ya dawa hii kuna kitu kinachoitwa dhambu khail ipo ndani ya dawa hii. Ama ndani ya dawa hii kuna zinaitwa zahratul almas, kwa jina lingine inaitwa rijlu alhimami, inapatikana ndani yake. Ama ndani ya dawa hii kuna dawa inaitwa nabatu khulanji inapatikana hum, na hum kunapatikana dawa nyingine inaitwa sha'ru dhurra, inapatikana hum, ambayo ni ile mnaita na sijui kama inaitwa nywele za mahindi. Ama ndani yake tena kunapatikana dawa inayoitwa habatu sauda. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna michanganyo takriban 8 ndani ya dawa hii. Hii inaenda kufanya kuwa ni mama uliye bora, mama uliye madhubuti, mama uliye vizuri kabisa katika system yako ya kizazi na hasa katika mirija yako ya uzazi. Lakini sambamba na hilo, kwa kupitia wanachuoni waliobobea katika fani ya tiba, basi pia wakaweza kuweka na dua yake maalum ambazo na mimi dua yake nimezikusanya hapa vile vile kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufikia ponyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Dua yake au ruqya yake maalum ni aya za Mwenyezi Mungu na dua maalum na majina ya Mwenyezi Mungu. Ama al-adiyati al-munasiba, dua maalum zinazonasibiana na jambo hilo ni aya maalum zinazopatikana katika suratu Hud na suratul Anbiya na suratu tena Hudi, ambao Hudi aya ya 80 inasema qala law anna li bikum qurratan au awiya ila rukunin shadid. Na aya nyingine katika suratu Hudi aya ya 52 inasema wayazidkum quwwata ila quwwatikum. Ama aya nyingine katika suratul Anbiya aya 30 nasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hizi aya zimefanyiwa kisomo katika dawa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu. Lakini pia kuna dua yake maalum pia. Tunasema al-adiyati almunasiba lilmardhi, dua zinazonasibiana maalum kabisa kwa maradhi haya ya kuziba kwa mirija ya uzazi, ambazo nayo tumemwomba Mwenyezi Mungu kwa kuombea dawa hii ili iweze kuonyesha majibu yaliyokuwa mazuri kwako wewe dada yangu. Tunasema Allahumma inni as'aluka biqur'anika alkarim an tazidni quwwata wa tashfini. Allahumma inni as'aluka ya man la ilaha illa anta, anta hasbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim anta rzuqni quwwata fi jismi wa ziyadata fi badani. Ni maneno maalum ambayo tunasemea katika dawa hii. Lakini pia kwa dawa hii pia kuna majina Mwenyezi Mungu tumesemea mpaka kuwa tayari kama hivi kwako wewe kwenda kutumia majina. Tunasema ad-du'a bi asma'il husna, dua kwa majina ya Mwenyezi Mungu alikuwa mazuri. Tunasema Bismillahil mu'til wahhab, bismillahil hayyul qayyum, bismillahil qadirul muqtadir. Hizi ni ruqya maalumu ambazo unasomea dawa na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutia nguvu katika dawa, aweze kutia maajabu katika maradhi ya mtu husika. Na wala usihangaike kwenda kutafuta dawa, sijui dua za kishirikina huko, sijui visomo vya kishirikina, unaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu huko. Subhanallah, ya salam. Mwenyezi Mungu akufanyie kheri katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Pata ruqya ambazo zilizokuwa nzuri, ambazo zimeendana na visomo maalum vizuri vya kisheria, lakini pia unapata dawa ambazo hazina shirki ndani yake, unaenda kuponyesha maradhi yako katika system nzima ya kizazi, unafungua mirija yako kwa tiba za kisuna hizi, na unabakia uliokuwa mama uliyekuwa imara. Ikhwani, nikwambieni pia dua zetu za ruqya bado zinaendelea.
Katika kituo chetu cha Nyumba ya Tiba na Dua tunapatikana Mbagala, Dar es Salaam pale Chamazi. Panda gari za Chamazi, njoo mpaka kituo kinachoitwa Kanisani, au mwambie kondakta, naomba unishushe Kanisani. Kisha chukua bodaboda, mwambie nipeleke kwa Sheikh Hamisi Suleimani, hapo atakufikisha. Kila siku ya Jumapili na Ijumamosi, dua zetu, maombi yetu kwa ruqya maalum za kisheria zinaendelea. Kwa wewe mwenye matatizo ya kutokuolewa, kwa wewe mwenye matatizo ya kutokupata riziki, kwa wewe mwenye matatizo ya kutokupata kazi, kwa wewe mwenye matatizo ya kimaradhi, kwa wewe mwenye matatizo ya nuksi, kwa wewe mwenye matatizo sijui unataka upate cheo, sijui na mambo kila aina. Shekhe, ndugu yangu, nikwambie kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Cha msingi ni imani wa sidqi wal yaqin, imani na ukweli na yaqini kwa moyo wako kwamba inni dhahibu ila rabbi sayahdini, mimi namuelekea Mwenyezi Mungu ataniongoza. Kwa hivyo nakukaribisha kwamba dua zetu, ruqya zetu za kisheria bado zinaendelea. Kwa hiyo Ijumamosi hii nakukaribisha tena, njoo tuweze kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni asubuhi saa 2 mpaka saa 3:30 au mpaka saa 4 tunakuwa tumekwisha maliza, na hakuna gharama ya aina yoyote, ni bure kabisa. Gharama yako ni nauli yako tu ya kukuleta nyumba ya tiba na dua na kukurudisha nyumbani kwako inshallah. Nikuage kwa fursa hii na nikutakie kheri na mafanikio mema, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.